Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tuzo za Grammy zimekuwa ni mojawapo ya tuzo za muziki maarufu zaidi ulimwenguni zinazotolewa kila mwaka na chama cha watengenezaji wa rekodi za Amerika tangu mwaka 1959, na lengo la tuzo hizi ni kutambua ubora katika uandishi wa nyimbo, utendaji wa muziki, lakini pia na ubora wa sauti. Wengi tumekuwa tukifahamu msanii Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana ndani ya hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Na msanii Diamond Platnumz amekuwa akitajwa kuwasilisha kazi zake katika tuzo hizi za Grammy katika vipengele viwili, lakini ngoma ambayo msanii Diamond Platnumz aliweza kuiwasilisha ni ngoma ya Komasava. Wengi tunafahamu ngoma ya Komasava ni moja kati ya ngoma ambazo zimetikisa sana hivi karibuni, na msanii Diamond Platnumz ngoma hiyo imeweza kumsababisha akafahamika zaidi ulimwenguni, lakini hiyo ndo ngoma ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kuichagua ili iweze kumwakilisha kwenye tuzo hizi za Grammy. Lakini viko vipengele viwili ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuviwasilisha. Kipengele cha kwanza ni Best Music Video, lakini kipengele cha pili ni Best African Music Performance. Na wasanii ambao watanawania tuzo hizo watatangazwa rasmi mwezi ujao tarehe 8 mwezi wa 11 2024, na watakuwa ndio wapinzani wa msanii Diamond Platnumz. Tutaweza kuwafahamu waendapo ifikapo tarehe 8 mwezi wa 11 2024. Lakini pia ugawaji wa tuzo hizo za Grammy Award zitaweza kugawiwa itakapofika tarehe 2 mwezi wa pili 2025 huko mjini Los Angeles nchini Marekani. Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anatuwakilisha sana taifa hili la Tanzania, na tunaamini katika tuzo hizi ataweza kupata moja kati ya tuzo hizo, na tunamwamini Diamond Platnumz atakapotuwakilisha katika tuzo hizo, basi atakuwa ni moja kati ya msanii ambaye amewahi kutokea hapa Tanzania ambaye amewahi kuwania tuzo hizo. Hakuna msanii yeyote ambaye amewahi kuwania tuzo hizo, kwa sababu ni moja kati ya tuzo kubwa sana huko nchini Marekani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kuinuka kifua mbele kwa kuweza kuwania tuzo hizo bila uoga wa aina yoyote? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.